Gentlemen, hit them up with this one.
Ni siku kadhaa zimepita tangu msanii Justin Bieber kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wenye wafuasi takriban milioni 241 kutangazia umma kwamba upande mmoja wa uso wake umepooza, na hiki ni kitu ambacho kimeweza kumpelekea kucancel baadhi ya shows ambazo alitoka kuzifanya hivi karibuni na kuomba mashabiki zake kwamba watulie, kwani anapambana kwenye hali yake ya kiafya na anaamini atapona na kurejea kwenye hali yake ya kawaida. Hii ni video ambayo aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na naweza kusema ndio video ambayo huenda kwa mwaka huu imetazamwa zaidi kutokana tuna hiki kitu ambacho watu wengi walionyesha kushtushwa kwa msanii huyu Justin Bieber kutangazia umma, lakini pia kuthibitisha kabisa kwa video the way ambavyo tatizo hilo la kupooza upande mmoja wa sura yake alivyolionyesha kwenye video husika, kwani mpaka sasa video hiyo ina takriban watazamaji milioni 53 kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia hiyo hiyo video ina takriban comments 407,000. So unaweza kuona kabisa reaction ya mashabiki ilikuwa ni kubwa, na kwa sasa msanii huyo ameendelea kutoa updates juu ya kile ambacho kinaendelea ni kuhusu hali yake ya kiafya kuimarika. Justin Bieber kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameshare taarifa hii: "Nimependa kushare nanyi juu ya hali yangu ya kiafya jinsi ambavyo inazidi kuimarika, na kwa haya magumu yote ambayo nimekuwa nikipitia, nimejikuta nikijihisi mwenye furaha tena kutokana tu na kwamba nipo kwa mtu ambaye aliniumba. Nimekumbushwa kuwa ambaye ananifahamu mimi, anayejua mapungufu yangu na mabaya ama maovu ambayo sikutaka mtu yoyote afahamu, na tayari amekwisha kunikaribisha katika mikono yake ya upendo. Kwa ukarimu huu na upendo ambao amenionyesha, umeweza kunipatia amani katika kipindi hiki kigumu ambacho ninakipitia, na ninaamini ukungu huu ambao upo mbele yangu utapita tena kwa muda mfupi sana." Na kisha kamaliza kwa kulitaja jina la Yesu Kristo. Na hii ni kama kwa sasa Justin Bieber ameweza kuyakabidhi maisha yake upande wa kiroho kama hivi, na kama unavyofahamu Justin Bieber miaka hivi karibuni ameweza kujihusisha hasa na masuala ya kidini, kumwona akihudhuria kufanya maombi na sio hivyo, baadhi ya kazi kuzitoa dedication upande wa nyimbo za Injili, na amekuwa mtu positive sana. So kwa hiki ambacho amekishare msanii huyu Justin Bieber ni kwa taarifu mashabiki zake kuwa anaendelea vizuri, lakini ameamua kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kila hatua ambayo anaipitia kwa sasa. Hii hapa ni SNS Mini Gen.